Yes, Mama Mwaipopo. Naona kuna kitu kinaniambia kwamba yuko binti yako ambaye anataka kupata mimba hivi karibuni. Kuna roho inaniambia hivyo.
Hapa. Hapana mchungaji, sina binti, nina kijana, mtoto wa kiume.
Kuna Okay, sawa. Naona okay, anabadilika huyu, anakuwa kijana. Safi, naona kijana huyu anataka kufukuzwa kazi. Kuna vitu ndani ya ofisi yake havijakaa sawa, Mama Mwaipopo.
Mchungaji, mchungaji, baba
Mama Mwaipopo, naona naam, naam.
God have mercy upon us.
ni mwanafunzi.
Hebu okay, sawa, naomba niitie. Naona okay, anabadilika, anaacha kazi huyu, naona anakuwa mwanafunzi.
Maragwe. Evans! Evans!
Sawa.
Naam. Njoo huku bwana, mchungaji amefika. Unafanya nini huko ndani? Ase.
Naona kuna vitu vingi vinaendelea ndani ya nyumba.
Hey, hebu njoo hapa.
Naona mnadaiwa kodi, naona mnadaiwa kodi, naona mnadaiwa kodi mwenye nyumba.
Simama hapa. Hapa tumejenga baba, hapa tumejenga tujapanga mwe. Oh, ojo.
Kodi. Okay, kumbe serikali hawadai kodi ya ardhi. Okay.
Hey, huyu hapa kijana wangu ndo kama nilivyokuambia.
Naona safi. Marahaba, ujambo.
Hey,
Ana shida gani?
huyu baba haendi kanisani.
Ndio. Namuona.
Ikifika Jumapili namwandaa vizuri hapa, namwambia Evans, leo ibada ya asubuhi baba.
Oh.
Ananiambia mama tangulia, mimi nanyosha shati.
Naona
Akienda huko anaenda anapita njoro, anapiga njoro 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 kanisani mpaka ibada inaisha, hafiki.
analiacha shati kwenye roho, namuona anaacha shati, huyo anatoka nje mabangi. Sawa, namuona, nazidi kumuona.
Hey, mako kwenye bangi hajafika.
Ndio.
Kwenye bangi huko baba hajafika, ila tu muombe
Yes, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, naenda kuukabidhi.
Tata. Nyosha mkono juu, ulinafiki huko, ulina matini.
Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu.
Ase.
Tukienda kuzama kwenda kuikomboa hiyo roho ambayo inafanya wewe usiende kanisani, tukienda kuikomboa hiyo roho ambayo inafanya wewe uzunguke, hii miguu yote tunaenda kuikomboa.
Ndaga tata. Ndaga tata.
Roho ya ujambazi toka!
Fi.